Mungu wa neema.
Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Wewe. Ona. Hapa. Imetoka.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Oh, Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima. Oh, Baba ni mfalme wa uzima wangu mimi. Yesu ni mfalme, Bwana wa Yeah. Are you ready? Unaiba. Wachilia. Ah, sikuoni vizuri. Wachilia. Kama wisonga mundu wako. Wisonga mundu wako. Wisonga mundu wako. Wisonga mundu wako. Weka vizuri. Weka vizuri. Unapiga kidogo. Sikuoni bado. Haya, kwa kawaya. Weka mara ya mwisho vizuri. Sasa. Weka juu. Haya, kwa kawaya. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Da di da di da di da ta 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 ta. Weka vizuri. Weka vizuri. Alafu unaachilia tumbo mbele. Unaikosa hivi. Weka vizuri. Haya, tuone tunaona. Wachilia. Asi. Wewe. Wacha. Asi. Weka. Sawa mapenzi. Kuna Wakikuyu.
Aya, ruka kama Mkikuyu.
Hapana, tutaacha Wajaluo kweli?
Twende. Aluonge ni Luanda. Sibuora luonge ni Luanda. Haleluya, haleluya. Hapo.
Moja moja tunamaliza. Tunamaliza. Amen.
Yes.
Mose.
Hapo.
Chuna chuna.
Haleluya, haleluya. Sibuora, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haya cheza. Haleluya, haleluya. Yuda, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Alonga nitaya. Alonga nitaya. Alonga nisulwe. Alonga nisulwe. Apaka ni ono. Ayuda, apaka ni ono. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Na bado. Amen.
Kwani hakuna Wakisii?
Wakisi baadaye. Weka Moses Sebe tunamaliza. Enda chini hivi. Lazima watu wajue tunasifu. Enda chini kidogo. Moses Sebe.
Tunamaliza.
Tunamaliza kwa nguvu.
Tunamaliza.
Amen. Enda tu chini.
Tunamaliza for the last time.
For the last time.
For the last time.
But kesho bado tuko hapa. Amen. Enda chini kama unajua ni mzima vizuri. Lazima wajue tunasifu Moses. Unapiga kidogo. Chini kidogo. Moses, Moses, Moses. Sebe, sebe, sebe. Chini, chini. Tuinue mikono kwa Yesu, tuinue. Bado, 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 sijakuona vizuri. Chini kidogo. Chini kidogo. Mose. Tuinue mikono kwa Yesu, tuinue. Tuinue mikono kwa Yesu, tuinue. Tuinue mikono kwa Yesu,
Njoni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Njoni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Sumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi,
Me, I'm so beautiful, so wonderfully made. Oh yeah. Amenifanyia so much, I feel wonderfully cared. Oh yeah. Kama si Mungu kunipenda mi, no salvation. Kama si Yesu kunifia mi, no salvation. Wanadamu wana mapenzi chocha, ukishatumika mapenzi wisha. Wanadamu wana mapenzi chocha, chocha, chocha. Wananiuliza mbona nampenda Mungu, utanifiaje, utanipendaje? Wananiuliza mbona nampenda Mungu, utanifiaje, utanipendaje?
Hey. Hey. Yoka. Naomba niwe baraka kwa wengine, niwe baraka kwa watu, nisiwe sababu ya yeyote kuanguka, nisiwe sababu ya yeyote kulia. Naomba niwe baraka kwa wengine, Naomba niwe baraka kwa watu, nisiwe sababu nisiwe sababu yeyote kuanguka, wala nisiwe sababu yeyote kulia. Niwe macho kwa vipofu, niwe mikono kwa wasionayo, niwe miguu kwa viwete. Bwana nifanye baraka, Bwana unifanye msaada kwao. Washukuru Mungu walikutana nami. Naomba niwe baraka kwa wengine, Naomba niwe baraka kwa watu, hili ni ombi langu, nisiwe sababu ya yeyote kuanguka, nisiwe nisiwe sababu ya yeyote kulia. Mimi naomba, Naomba niwe baraka kwa wengine, naomba niwe baraka kwa watu, niwe baraka tu, nisiwe sababu ya yeyote kuanguka.
Nimehesabu na kuhesabu, nimehesabu na kuhesabu, nimeongeza na kutoa, nikazidisha na kugawanya.
Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu. Nimeona ni wewe, Yesu ni wewe tu. Hakuna mwingine, ni wewe, Yesu ni wewe tu. Peke yako ni wewe, Yesu ni wewe tu. Hesabu zote nilizofanya, nimeona ni wewe tu. Peke yako ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu. Mwanzo mwisho ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu. Yesu ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe tu.
Weza Mungu ametusaidia, tumepata ndugu yangu ambaye alikuwa kidogo ameniponyoka na sasa hivi ameniambia kwamba namtaka Yesu. Tusimame sisi wote, tusimame sisi wote, wachungaji naomba.
Hallelujah.
Wachungaji tusonge hapa, wachungaji. Tuombee huyu ndugu kwa jina la Yesu. Tusongeni hapa wachungaji, tuwekelee huyu ndugu mikono kwa jina la Yesu. Mpatie mic nyingine, nataka arudie maneno haya nyuma yangu. Ninamuelewa vizuri, ni ndugu yangu ambaye kwa muda amekuwa akitamani jambo hili, na najua kwamba Bwana ametenda, Bwana ametenda. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimeamua nikupokee, nimeamua nikukubali.
Bwana Yesu, siku ya leo nimeamua nikupokee, nimeamua nikukubali.
Ninaomba unisamee makosa yangu, ufute jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima.
Ninaomba unisamehe makosa yangu, ufute jina langu kwa kitabu cha mauti na uniandike kwa kitabu cha uzima.
Nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili, na Yesu ni Bwana kwa maisha yangu.
Nimeokoka, nimezaliwa mara ya pili, na Yesu ni Bwana kwa maisha yangu.
Ingia ndani yangu,
Katika ndani yangu, kaa ndani yangu, nitakutumikia siku zote za maisha yangu.
ukae ndani yangu, nitakutumikia siku zote za maisha yangu. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie.
Inua mikono yako uelekeze ndugu huyu anaitwa Makau. Baba, katika jina la Yesu, ninakupenda sana kwa sababu ya ndugu huyu. Ni mtumishi wako ambao unamjua kwa siku nyingi, na leo ndiyo siku ambayo umeifanya ili Bwana ujitwalie utukufu kwa nafsi hii moja. Asante Mfalme, maana umetenda. Ninajua kuna mwingine ambao wanasema ninatamani nizaliwe pamoja na Makau. Ninaomba usiondoke katika mkutano wa leo, wakati ambao tunampeleka na tunamuinua Makau mikononi mwa Bwana. Ameingia katika familia ya Yesu na ameokoka, sasa ni kiumbe kipya. Yesu, asante kwa kuokoa hii nafsi moja. Asante kwa hii nafsi moja Bwana. Asante kwa hii nafsi moja Mungu. Asante kwa hii nafsi moja Jehova. Ninakupa heshima na utukufu, maana Mungu umetusikia, maana Bwana umetenda. Furaha yetu ni kuona nafsi moja ikija kwako. Furaha yetu ni kuona nafsi moja ikikuja kwako. Ufalme wa giza umepoteza na ufalme wa Mungu umeongezeka. Ufalme wetu umeongezeka. Ufalme wa Mungu ukuje. Ufalme wa Mungu umekuja. Ufalme wa Mungu umekuja. Bwana ni asante, maana umeingia ndani ya ndugu huyu na utakaa ndani yake tangia sasa na hata milele. Tunakatakata kila minyororo ya shetani na kila mipango yote ya shetani ya kumrudisha nyuma. Tunasimama chini nyuma yake sasa hivi na tunakataa kila nguvu za shetani ambazo zinamfuata katika jina la Yesu, na tunanena ya kwamba laana za kiukoo hazitamfuata kwa jina la Yesu. Tamaa za ulevi na kila tamaa zote ambazo ni za shetani tunazilaani kwa jina la Yesu. Tunanena ya kwamba hiki ni kiumbe kipya, umefanyika mtoto wa Mungu. Shetani hauna nafasi kwa maisha ya ndugu yangu, umeshindwa milele na milele. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Makao umebarikiwa. God bless you. God bless you. Come on, put your hands together for this man. Hapa hii ndio eneo letu, tumekawia hapa sana, tuko na siku nyingi na Bwana Yesu ametupa kibali. Tunaitwa Gates of Joy Ministry. Tuko pale chini, ukiteremka na njia ya Bachelors, tuko pale chini na tunampenda Yesu sana. Na bila kupoteza wakati, najua mafuta yako hapa yamejaa hapa. Area 4 imetembelewa, haijawahi kutembelewa namna hii. Patia Yesu makofi mazuri. Ai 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 ai. Patia Yesu makofi mazuri. Yeah. Wachungaji wametoka mbali. Tuko na Apostle BK ametoka kule Huruma. Tuko na wachungaji wa Mungu. Tuko na Philip ametoka kule Western. Bwana asifiwe sana. Wachungaji na mafuta ya Bwana yamejaa mahali hapa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So siku ya leo ukikosa kufanya uamuzi ulio bora, basi damu yako tumenawa, Yesu hatatuuliza. Hawa wachungaji wamelipa gharama ya kutoka mbali kwa sababu yako. Haleluya. And so nataka niwaite hapo, watasema tu majina, alafu bila kupoteza wakati utasikia neno la Bwana na utabarikiwa ukienda kulala usiku wa leo. Kama kuna mgonjwa usiondoke, kama kuna mtu ambaye umelemewa na hali tofauti usiondoke, maana Mungu atatembea katika uwanja huu. Haleluya. Mungu anaenda kutembea katika uwanja huu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hiyo imani ni ya mtu ambaye anatarajia.
Sema ameni.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Basi patia Yesu makofi inapoita wachungaji.
Amen.
Nataka kuomba Apostle DK akuje. Patia Yesu makofi kwa mchungaji Apostle DK anapokuja na kuwakaribisha wachungaji wale wengine, alafu kisha baadaye tutaita mchungaji ambaye atasema maneno na neno la Bwana. Karibu sana Apostle.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Apostle Alex DK, niko pale Huruma Remnant Apostolic Ministry, na Mungu awabariki sana. Tuko hapa kwa sababu ya Gates of Joy. Amen. Hawa ni marafiki wetu wa karibu sana, tunaonanga ni ndugu mwingine wetu ako pande hii. Amen. Na kwa hivyo bila kupoteza muda naomba tusongee. Naona my wife ametoka Murang'a, amechoka sana. Naomba asimame tu mahali alipo afanye mkono hivi. Anasema pastor anasema ukuje usalimiane na ukuje na huyu wake. Asante. Kuja na ule anamuitanga my girl. Karibu sana. Tuwapigie makofi wanapokuja wasalimiane.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Priska DK, nimeokoka. Hallelujah. Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Area 4. Hallelujah. Yaani nimebarikiwa kuanzia jana. Ilianza Friday lakini jana na leo mambo yametendeka ya ajabu. Amen. Kwa hivyo jambo kubwa na jipya litatendeka mahali hapa. Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana ni mwema na kila wakati.
Bwana ni mwema.
Amen. Na mimi majina ni Jennifer Wambua kutoka Gates of Joy Area 4. Bwana awabariki sana.
Asante sana. Nataka kuwaalika wachungaji, na kabla niwaalike, nataka kuwaalika siku ya mkesha mkubwa tutakuwa nayo tarehe 20 wa kureclaim Huruma for Jesus. Amen. Na waomba mkuje tuombee Huruma, tuiclaim kwa Yesu. Amen. Tarehe 20 nimeona kikundi cha Baraka by Faith. Karibuni sana Gates of Joy, marafiki wachungaji. Tarehe 20 weka kwa kalenda, mkuje pale Huruma opposite Chomazone Baraka Ground, na Bwana atawabariki. Naomba tuko na wachungaji wa JBM na tuko na wengine si wa JBM, nyote ni wa Yesu. Ningependa tuwatambue wote kwa sababu ya neno. Karibuni sana. Kama we ni mchungaji, tuseme tu jina alafu tumruhusu mhubiri ahubiri ili watu waombewe wokovu. Karibuni sana. Kama we ni mchungaji aidha wa JBM ama si wa JBM, nyote tunawakilisha Yesu. Karibuni sana. JBM inamaanisha Jesus Believers Movement na ni kikundi ambacho ni cha baraka. Tunamshukuru Bwana. Karibuni sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niinulie mkono mahali popote ulipo. Bwana akawabariki sana. Naitwa Pastor Dennis. Ninahubiri pale Remnant Apostolic Ministry Huruma. Nimebarikiwa. God bless you.
Wakati ambapo malaika wa Bwana alikuwa anashuka na anakoroga yale maji, na aliyekuwa anaingia wa kwanza alikuwa anapona. Yesu akapita pale akapata mtu alikuwa tu amekaa pale kwa muda mrefu, na akamuuliza, je, unataka kupona? Jamaa akasema, sina mtu wa kuniweka ndani ya maji wakati malaika anakuja na koroga yale maji, mtu mwingine anaingia mbele yangu ananitangulia. Oh, labda umepitwa kwa muda mrefu. Nasema leo Yesu yuko mahali hapa aponye maisha yako. Yesu ako mahali hapa abadilishe maisha yako. Tunataka kumuita Bwana katika mji wa Mathare. Tuanze kuingia kwa maombi, watumishi wa Mungu. Tukomboe mji wa Mathare, tukomboe area 4. Let us call the name of the Lord. The Bible says that whoever shall call on his name will be saved. Tuliitie jina la Bwana, tuliitie jina la Bwana. Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza, unaweza Bwana. Neno lako liko na nguvu, neno lako liko hai, neno lako lina nguvu. Baba, asante. Your word, my God, is powerful.
Your word is active. Your word is alive. Sasa Bwana, tembelea mtu, tembelea mtu mahali, tembelea mgonjwa mahali, mtu aliye chake apikiwe na nguvu za Bwana. Ninaachilia uponyaji wa Bwana katika jina la Yesu. Kwa hii manyumba tunanena nguvu za Bwana, wagonjwa kapone kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sehemu ya Mathare nanena uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu. Wale walevi wameteswa na shetani wakaachiliwe, wakaachiliwe. Ninakemea roho ya ulevi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila roho imekalia watu wa Mungu ikaachiliwe. Tunatuma moto, tunatuma moto, tunatuma moto, tunaachilia msako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kona tunatuma msako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Power, power, power the Lord, power the Lord. Every corner, every corner, every corner has been the power in the mighty name of the Lord. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. All the captives, all the captives, wote walioshikwa mateka tunafungua maisha yao kwa jina la Yesu, tunafungua maisha yao kwa jina la Yesu. Tunaangusha kila ngome, kila madhabahu ya giza inainuliwa katika mji huu, tunaibomoa, tunaibomoa, tunaienda chini, tunaangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Operation now, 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 operation now. In the name of the Lord, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Mfalme. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Bwana Yesu tunakutukuza. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante. Nasema asante Yesu. Asante Yesu. Yes. We thank you, Jesus. Tunakushukuru Yesu. Nasema asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Uko pale, wewe ni mgonjwa, kuna uponyaji wako tu mahali hapa. Unaweza tu chukua hatua. Uko tuna jambo lolote, aidha ni ugonjwa, aidha ni ndoto mbaya, unahitaji maombi, aidha unataka kuokoka. Yesu yuko mahali hapa. Songea tu tuombe na wewe. Songea tu, Yesu abadilishe maisha yako. Labda unaamini Bwana kwa ajili ya biashara yako ipanuke. Songea tu, usikubali tu kuacha vile, maana Mungu yuko mahali hapa na anaweza akatenda maajabu. Anaweza akatenda maajabu. Anaweza akatenda makuu. Anaweza akatenda miujiza. Hali inaweza ikabadilika. Mtu akiingia ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Mambo ya kale yanapita, mateso ya shetani inaondolewa. Haleluya! Anaishi maisha mapya. Yesu anaweza akabadilisha maisha ya mwanadamu. Yesu anaweza akabadilisha maisha ya mwanadamu. Baba, asante, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya msichana huyu ambaye amekuja kwa mkutano huu kwa ajili ya maisha yake. Ninajua kwamba Bwana wewe unaweza ukatenda makuu. Sasa Bwana mabwana, namwachilia kwako katika jina la Yesu.
Yake, achilia maisha yake, achilia maisha yake katika jina la Yesu. Kama uko alive, toka kwa maisha yake kwa jina la Yesu, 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 kuanzia kwa kichwa hadi kwa wayo, natangaza nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Ninabomoa kila madhabahu ya shetani, ninabomoa kila makao ya shetani, kila makao mapepo katika jina la Yesu. Ninaibomoa sasa, ninaibomoa sasa, ninaibomoa sasa, ninaibomoa, ninaiteketeza kwa jina la Yesu. Ninatangaza leo, akaachelewe, achelewa, achelewa, funguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea msaada wako. Yesu akashughulikia maisha yako kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha mauti na ukaliandike kwa kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunipenda na kuniokoa. Leo nimekuja kwako, asante kwa kunifanya mwana kwa ufalme wako. Kwa jina la Yesu nimeokoka, amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri kwa ajili ya huyo dada amempokea Bwana Yesu. Aongeleshwe, aongeleshwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza akabadilisha maisha yake, anaweza akawa yeye ndiye mhubiri wa kesho, maana Yesu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Yesu anatenda makuu. Haleluya. Pastor Wambua, please.
Come on, thank you, thank you. Put your hands together for Jesus. Asante sana mchungaji. Naomba labda uko mahali pale na wewe ni mgonjwa, unataka kuombewa uweze kupona. Mchungaji kabla hajaenda nyumbani, wachungaji wako mahali hapa. And so labda umesema kwamba nahitaji ombi, nina ugonjwa unanisumbua, nina jambo linanisumbua. Nani ambaye yuko katikati yetu tukuombee kabla tuondoke? Inua tu mkono wako, unahitaji ambao unataka Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Inua tu mkono wako katika mkutano, usionee Yesu haya. Huyu ndiye ana msaada wa maisha yako kwa jina la Yesu. Inua tu mkono wako, ni wewe ambaye tumetumwa kwa sababu yako, wewe ambao unatusikiza kwa jina la Yesu. Nani ambaye anasema kwamba nataka nimjaribu Yesu mara moja nione kama mambo yangu yatakuwa sawa? Unasema ya kwamba nimesikia mhubiri akihubiri akisema kwamba ikiwa mtu yote yuko ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya. Unasema kwamba unataka maisha ya mapya yanapatikana ndani ya Kristo Yesu. Kuishi maisha mapya ni ndani ya Kristo Yesu, na unasema kwamba sijampokea tena na umepitwa na wakati huo. Nataka tukuombee, haujachelewa, haujachelewa. Nani ambaye anasema hata mimi nahitaji kwa jina la Yesu? Basi naomba tuinamishe vichwa vyetu sisi wote mbele za uso wa Bwana. Tuinamishe, kila mtu weka, inamisha kichwa chako, funga macho yako kwa jina la Yesu. Nataka kuwaombea wale ambao wanasema kwamba pastor, sitaki nionekane nikiinua mkono. Inua tu mkono wako sasa, hakuna mtu anakuona. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Bwana Mungu, asante kwa sababu ya mama huyo. Asante Mungu wangu, ninakuomba ukamuguze na uweza wako ukamfikia Bwana, ukaone haja ya moyo wake. Ikiwa ni ugonjwa, ninamuombea kupona. Asante Baba wangu kwa yule ambaye anatusikia akiwa nyumbani, akiwa katika mahali pake pa biashara. Yesu, ninakuomba ya kwamba utakutana na yeye kwa utukufu wa jina lako. Asante sana kwa mkutano wa jioni ya leo, ya kwamba Mungu, siku tatu hapa tumekuona, watu wako wamesikia maneno ambayo imejawa na upendo wako. Ninakuomba ya kwamba Yesu, wanapoenda nyumbani utawapatia kufanya uamuzi ulio bora, wapeane maisha yao kwako, ili Yesu ukawaokoe na ukawalete katika ufalme wako. Asante Mungu kwa wenye biashara wa mahali hapa, tunabariki biashara za mahali hapa kwa jina la Yesu. Asante kwa yote ambaye amesikia sauti hii Jehova Mungu, tunanena kubarikiwa na Yesu, tunanena kubadilishiwa maisha na Yesu kuanzia sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini, sema amen.
Sema ameni kubwa. Basi tumpatie Yesu tena makofi mazuri. Thank you, thank you, thank you, thank you. Then sasa leo ndio siku yetu ya mwisho kwa siku hizi tatu, na hivyo basi tunafurahia sana, tunashukuru Mungu sana, maana tumemwona Mungu akitenda, tumemwona Mungu akifanya kazi mahali hapa.
Nikasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Leo nikasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh. Akiongea Yesu ameongea. Akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiria, atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita Bwana wa amani